So kwenye hii sherehe ya Paula bwana, watu wa Jua Kali ama mastaa wa tamthilia ya Jua Kali walikuwa ni wengi sana, na nikaona so case basi kama nitakuletea mionekano yao bwana, wale walioweza kuhudhuria. Na kama mnavyojua Kajala na Lamata ni washikaji sana, yani ni watu ambao wako karibu sana, kwa hiyo hata sherehe zao mara nyingi inakuwa ni lazima waweze kushirikiana. Lakini pia tutaangalia marafiki wa Marioo, ambapo hatujaona wazazi wake lakini tumeona marafiki zake. Tutapitia na tuweze kuona jinsi ambavyo alitokelezea poa. Okay, let's tukianza na mama la mama mwenyewe kabisa, mama mwenye tamthilia yake mjini, mama mwenye Jua Kali yake Lamata. Huu ndo ulikuwa muonekano wake. And of course katika watu ambao walijua kupendeza, yani hapa tuweke unafiki pembeni, yani tuzungumzie tu watu ambao walipendeza, basi Lamata huwezi kuacha kumtaja. Na mimi kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha zaidi siku ya leo ni hairstyle. Ukiangalia Lamata mara nyingi amekuwa akikata nywele zake, anakata kabisa, yani moja kwa moja zinaondoka, na safari hii ameamua kuacha nywele hapo. Sijajua ni weaving ama ni nywele yake, I don't know, lakini ameweka hiyo hairstyle ambayo imemtoa bomba. Yani binafsi mimi ningemshauri asiache, lakini pia nimependa sana hiyo gauni yake. Of course amejitahidi sana katika kuhakikisha anachagua mshono mzuri, lakini vile vile hiyo rangi, unajua rangi ya shughuli ndo ilikuwa hiyo hapo cream, maybe gold kidogo, na ilimtoa chicha sana, kwa sababu hii rangi bwana haimkatai mtu, uwe mweupe uwe mweusi utatokelezea pambe tu. Anyway, huyo ni Lamata. Sasa acha tuangalie mwanajua kali gani mwingine ambaye aliua kinoma noma. Anaitwa Love Jua Kali. Yeye alitokelezea na hii gauni ambapo alikwenda zake kufanya fitting kama mnavyoona, na ikamaliziwa kuwekwa maua makubwa makubwa hayo. Si mnajua mambo ya shughuli eh? Raha ya shughuli, shulti na wewe uwe na nguo kubwa, shulti na wewe ukitembea unaonekana. Mimi nilichopenda zaidi hapa bwana ni makeup. Yaani linapokujaga swala la urembo, Love mwambii kitu. Yaani ni mtu ambaye anapendeza mpaka anapendeza tena. Nimependa wig, nimependa makeup, nimependa gauni, nimependa everything. Umeona jinsi ambavyo mwanadada ni anajielewa eh? Amehakikisha hiyo huo wavu hapo kwenye matiti unafanana na rangi ya ngozi yake. Yaani hapa angekuwa mtu mwingine mwenzangu na mimi asijielewa, angetuwekea wavu wa mtu mweupe wakati yeye ni brown. Lakini Love alijijua rangi yake, nadhani pia na unajua ile kushauriana na fundi na hatimaye wakatoa kitu bomba, kitu pambe, amazing. So kwenye swala zima la kupendeza tuna Love mpaka sasa hivi, alafu tuna Lamata, mama la mama. Wacha tuendelee sasa na listi yetu hapa. Halafu kuna huyu hapa anaitwa Dola. Bwana ni Dola ama Dora? Anyway, whatever. Huyu bwana yeye waga akosei. Yaani bwana Dora linapokujaga swala la sherehe ni anakuaga anajipanga. Sijui anatakaga kumzidi biharusi, mi sijui. Lakini waga anahakikisha anameremeta, anang'ara. Bwana ana shine na kuonekana. So tumeona makeup yake, tumeona gauni lake na tumeona accessories alizovaa. Of course mimi nimependa sana hereni zake. Yes, ukiangalia hapo utaona amevaa zile hereni za manyoya na ka makeup kake ka uchokozi, lakini pia nywele zake mwenyewe nowadays amezi bleach kama unaweza kuona hapo. Na gauni lake ndo kama hivyo, liko na nakshi nyingi sana za kumeremeta. Si mnajua sherehe ni usiku eh? So ikafanya kumwongezea urembo zaidi dada yako hapa. Na mimi nikikwambia bwana, swala la kupendeza la huyu binti ni kawaida yake, uwe unaelewa. Hapa sasa ilikuwa ni shughuli nyingine nadhani hii, na bado alitokelezea pambe. Afu hizi hereni jamani, mimi nazipenda. Nani anauza? Of course najua nimeshawahi ku display hapa page inayouza hereni kama hizo, lakini natamani kuona na watu wengine pia ambao mnauza hizi hereni za namna hii. Jamani, ni hereni pambe sana, mtapata wateja. Jitangazeni hapo kwenye comment. Okay, kuna Lisa hapa, au sio bwana, mpenzi wake Billy Junior wa kwenye Jua Kali. Yeye alitokelezea na kibwaya. Kibwaya chake pambe sana, na kama mnavyojua ile ni baby shower, mara nyingi watu waga sometimes wanavaaga dress code ya aina ya nguo kama za baby girls, yani wasichana wadogo. So na yeye pia akawa ametupia hii hapa gauni fulani hivi amazing, karangi kamoja. So jua, afu nimependa kiatu chake pale chini, kiatu cha kuwakawaka, unajua. Wakwambia Vunja mifupa kama bado meno iko. Kama una uwezo wa kuvaa high heels, vaa, kwa sababu itafika wakati utakuwa huwezi kuvaa high heels vizuri. Kwa hiyo dada yako hapa ametuwakilisha vizuri sana na amekuwa na muonekano mzuri sana, amewakilisha vizuri Jua Kali. Kongole kwa Lisa. Lakini mbona hatujamuona Aniela? Mimi sijamuona Aniela jamani, kwa nini hajaenda kwenye sherehe? Na of course sijawaona mastaa wengi sana. Nilikuwa nasubiri sana kuona muonekano wa mwanadada hapa kwa sababu huyu dada bwana ni photogenic, yani ni mtu ambaye akipigwa picha anapendeza sana. Photogenic ni mtu ambaye yani yuko poa kwenye swala zima la picha, tofauti na mtu ambaye sio photogenic. Unaweza ukawa mzuri sana lakini ukawa sio photogenic na ukipigwa picha inaweza ikakataa. Lakini kwa upande wa huyu bwana ni hatari na nusu. Niliona tu hii clip yao na hii ilikuwa nadhani ilikuwa ni party nyingine hii. Yes, lakini ndo hivyo hatujamuona kwenye party ya Paula. Why jamani, why? Oh. Lakini pia mwanadada hapa na yeye aliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa katika hiyo baby shower ya Paula, na maandalizi yake yalianza kama ifuatavyo. Mnaona mwenyewe. Okay, let's see. No, this is 2 days ago. Okay, ilikuwa sio hii ya baby shower. Kwenye baby shower huku jamani kavua wigi huyu dada jamani. Sasa tunaangalia muonekano wake akiwa na wigi, eh? Si mmeuona muonekano wake akiwa na wigi, sawa. Nataka twende tukaangalie jinsi ambavyo alitokelezea kwenye sherehe ya Paula bila wigi. Hivi ndivyo ambavyo alitokelezea mwanadada Muki ambaye kwenye Jua Kali anacheza kama mpenzi wa Luka. Nguo yake safi kabisa, afu ana umbo fulani hivi amazing. Siku hizi mjini ukiwa huna shape bwana, wewe unajitakia mwenyewe. Kila mtu ana shape mjini. So nywele zake akawa kichwani, Amina hajaweka wigi wala hajafanya kitu chochote kwa sababu mrembo anajiamini bwana. Mrembo yuko vizuri na kichwa chake bwana. Wewe utamwambia nini? Kwa hiyo jamani huyu dada ni mzuri. Basi sawa, lakini huu ndio ulikuwa muonekano wake wa kwenye sherehe ya kwa Paula. Mimi nilikuwa nasubiri pia kumuona Sophie jamani, sijamuona Sophie, sijamuona Mama Ashura. Kwa nini lakini? Naona mialiko ilipewa watu wachache nadhani kusherehekea hiyo baby shower ya mtoto wa Paula, ambaye anatarajia kuzaliwa hivi karibuni, kwa sababu hatujawaona watu wengi sana wa Jua Kali. Mimi nilikuwa nasubiri kuona mionekano yao, the way watalipuka, lakini ndio hivyo hatujamuona Sophie, tumekutana tu na picha zake za zamani hapa basi. Lakini Zailisa bwana, mnamuona kwa mbali, huyu hapa, hivi ndivyo ambavyo alitokelezea. Bodyguard yuko vizuri sana, yani gusa unase hapo. Alikuwa yuko sambamba kabisa na mume wake Haji Manara, na waliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa. Mimi nimependa sana nguo ya huyu mwanadada, lakini sijajua kwa nini hajatupostia picha jamani mpaka sasa hivi. Seriously? Yani ni kupendeza, anapendeza sana. Yes, na hata hii siku hapa jamani, hizi ile ni kama za dola. Wamenunua sare. Anyway, hii siku hapa amependeza, lakini sasa ndo picha hajatupa. Kwa nini lakini? Nimeenda mpaka kwenye Manara page huko sijaona picha bado, lakini anyway alipendeza vizuri, tunasubiri hizo picha, inawezekana bado zinaeditiwa jamani. By the way, mambo yalikuwa ni mengi sana jamani kwenye hiyo baby shower, and of course hatujawaona watu wengi, hatujamuona Lulu, hatujamuona oh, mambo ndo ilikuwa hivi.
Washrooms. Mabibi na mabwana, mkono wangu. Washrooms. Mabibi na mabwana, mkono wangu. Washrooms.
Anyway, acha tuendelee kuangalia watu wengine waliopendeza pia. Lakini hata Chimama naye pia hatujamuona, yani hatujaona watu wengi jamani. Anyway, sidhani kama kuna msanii mwingine wa Jua Kali ambaye tumemwacha, hasa kwa upande wa watoto wa kike, na wacha tujaribu kupitia kwenye page ambayo ilikuwa inahusika moja kwa moja na masuala mazima ya digitali katika sherehe hiyo ya Paula, tuweze kuona kama kuna mastaa wa Jua Kali ambao tumewaacha. Na of course tukikuta hata star ambaye sio wa Jua Kali lakini kapendeza, basi tutaishi naye. Kuna huyu hapa bwana Mnyakyusa mmoja amazing, eh?
Sana, asante sana. Habari za jioni.
Yes, na yeye pia alipata nafasi ya kuweza kufanya ka stand up comedy kidogo, Na alikuwa amekula suti safi sana, au sio bwana? Marioo naye muonekano wake ndo ulikuwa kama unavyoona hapo. Baba mtu kapendeza vizuri sana, anapewa usia na baba wa mama wa mtoto wake. Ehe, anapewa mbinu mbadala, mbinu kadha wa kadha za kujua ni namna gani ya kuweza kuishi na mtoto wa kike, hasa na mtoto huyo anayezaliwa naye pia ni wa kike. Shughuli anayo Marioo. Na Dora ndo kama hivyo tena. Dora yuko na piercing, mnaita piercing eh? Piercing hizo za kwenye masikio huko. Kaweka bwana, kaweka. Hivi mnajua Dora tuko na umri ambao unalingana lingana eh? Sisi wa third floor. Third floor. Wale wenye 30 kuendelea, Dora ni mwenzetu huyo. Hatari na nusu. So jamani, huku EFM picha zenyewe walizoposti ni chache, halafu ziko horizontal, basi ni tabu tupu, but wameweka picha za mastaa wetu wa jua kali kama hivyo, lakini ni chache. And who is this one? I don't know. Naona leo kapendeza mpaka tumemsahau, maybe, I don't know, lakini mambo yalikuwa ni mazuri sana sana sana, na nadhani mpaka hapo mimi sina la ziada jamani. Kwa wale ambao hamkuona jinsi ambavyo Paula alipendeza, basi hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Hapa sioni msanii wa jua kali, na waona tu wasanii wengine wengine sioni. Anyway guys, mimi sina la ziada bana. Acheni tu niwatakie wakati mwema. Bye bye.